Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Tukiwa tuendelea na kitabu chetu Bulughul Maram, tukiwa tuko katika hadithi ya 81, tukiwa tumekaribia kumaliza mlango huo, tuingia mlango wa qadai haja. Hunu ni mlango wa nawaqidhul wudhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa li Abi Dauda aidan an Ibn Abbas marfu'an, innamal wudhu'u ala man nama muttaji'an, wa fi isnadihi dha'fun aidan. Abi Daudi apokea tena hadithi yasema, imepokea kwa Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas, marfu'an. Katika ilmu hadith ukisema marfu'an ni hadithi haikufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaona mwisho kaambiwa isnadi yake ni dhaifu. Innamal udhu, akasema lingine si udhui, innamal udhu, hakika si lingine ya udhu, ala man nama muttajian, mwenye kulala kwa ubavu. Lakini kama tulivyozungumza, ukilala tu madamu makaadi yako haiko katika ardhi, wewe wanazuoni wote wamefikiana huna udhu. Wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na Ibn Abbas radha Mwenyezi Mungu ziwaelewa wawili. Kwa nini kawa radhiallahu anhuma? Kwa sababu yeye Abdullah na babake wote ni katika masahaba. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qal yati ahadakum ash-shaytanu fi salatihi fayanfukhu fi maq'adatihi fayukhayyalu ilayhi annahu ahdatha wa lam yuhdith fa idha wajada dhalika fala yansarif hatta yasma'a sawtan aw yajida rihan. Akhrajahu al-Bazzar. Atwambia Ibn Abbas kwamba Mtume asema yati ahadukum shaytan, atajiliwa na mmoja wenu na shetani, fi salatihi, yuko ndani ya swala yake, fayanfukhu fi maq'adatihi, atamvuzia katika ile makalio yake, fayukhayyalu ilayhi annahu ahdatha, ikampitikia mawazo kwamba yeye ametoa hadathi, yani ametoa riahe, na ilhali hakutoa, lakini ni shetani kama kumvuzia, akahisi kama ametoa upepo na hakutoa upepo. Ni kadhalika pia ukiwa na udhu wako, mara nyingine wa min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, manake huyu alkhannasi yuwatia wasiwasi katika nyoyo za watu, huja akakutia yani akakamaka kuvuzia, ukahisi kwamba wewe umetangukiwa na udhu, wala hukutangukiwa na udhu, na ukadhani ndani ya swala wewe umetoa riahi, pengine ni khayal. Khayali ni mawazo, kwa sababu ile rihi ikitoka kutoka ima na harufu na utahisi na utasikia ule upepo unapotoka kwa ile nguvu zake. Walam yuhdith, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii imepokewa na Ibn Abbas kwamba hata wewe huna hadathi. Fa idha wajada dhalika, Mtume asema mtu akipata jambo hilo, wa huwa fi salatihi, na yeye humo ndani ya swala au katika udhu au katika tahara yake, fala yansarif, asiondoke, hata yasmaa sautan, mpaka asikie ile sauti ya riahi imetoka kihasa, au yajida rihan, au apate ile harufu imetoka, basi hapo ndio atakuwa yeye hana swala, atakuwa swala yake imebatilika. Na aliyotoa hili nani? Ni Al-Bazzar, akhrajahu Al-Bazzar, ndio aliyotoa hadithi kama hii. Wa asluhu, na asili Yake fi sahihaini, katika sahihi mbili, min hadithi, ukisikia sahihaini ni Bukhari wa Muslim, min hadithi Abdullah bin Zaid, katika Abdullah bin Zaid wali Muslim an Abi Huraira, zote ni hadithi na yote mafuhumu yake ni mafuhumu ambayo kwamba ni shetani ambayo kwamba yuwakufanyia kutia wasiwasi. Na utamwona kuna kitabu chaitwa Talbisu Iblisi. Ibilisi ni hodari sana kuteza na watu, na aghlabia mtu akipata wasiwasi, ikiwa ataufuata ule wasiwasi, basi sala zake nyingi zitakuwa zina mushkilati, kwa sababu akiswali akifunga takbiri ya kwanza pia ataona bado haijafungika, yukhayyal. Atafunga ya pili haijafungika, atafunga tatu. Na kumbuka ile takbiri ukifunga umezie kuingia katika swala, ukivunda tena kisha unge tena, kisha utakwenda mpaka pengine mtu utamwona takbiri ya kwanza, takbiri ya pili, ya tatu, kisha ya tatu ataendelea. Je, suala ile ya tatu nani mwambia kwamba imeswihi? Ni ule wasiwasi shetani ashamfanyia, ashamtia maradhi ya bisi pale wasiwasi, basi yuenda zake ili tu iharibike ile swala yake. Hapa akasema ni Muslim na Abi Huraira pia mfano wake huo huo. Tukimaliza mlango huu, hadithi ya Hakim an Abi Said marfu'an, idha jaa ahadakum shaitan, shaitani akiamjilia mmoja wenu asema, faqala, shaitani akasema innaka ahdathta, kwa kiroho lakini wewe bwana upata hadathi wewe ushatawala wewe una udhu bwana, udhu wako ntanguka, kukwambia usikie kama khayali. Faliyakul, takole mtu aseme kadhabta, wewe ni mrongo, endelea. Ndio pale zile kawaidi za fiqhia wakasema alyaqinu la yazalu bishak, yaqini haiondoshi na shaka. Kitu kiwa na yaqini nacho utajenga ile yaqini yako, shaka utaibata. Hiyo ndo hali halisi ilivyo. Kwa hivyo hizo kwa ni tukimalizia na Wakidhul Udhui, mlango wa leo ilikuwa ni babu qadai haja. Tupenda kutabaruku bila kuruka hadithi ili tupate baraka ya kitabu. Na kitabu zuri tukisoma tutakwenda hivi hivi tumalize hadithi baada ya hadithi, mafuhumu tutakapoweza, Mungu atakapokutupa na ya kufahamisha na uwezo wake wa Allah. Kwa hivyo ni taufiki yake Mola. Qadai haja tumeeleza katika kitabu cha Bidayatul Hidaya cha Imamu Ghazali, ambapo kwamba Jumapili hutoa darasa yake. Kimeeleza vizuri sana namna ya kuamka, ya kukidhi haja, ya kuingia chooni na dua zake na kutoka na mengineo. Sasa leo tutasoma hadithi an Anas bin Malik, huyo alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kwa kimpenda sana, radhiallahu anhu, qala, sema kana rasul, manake alikuwa akimuona Mtume huyu katika fishamai ni babu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala alkhalaa, akiingia chooni, wadaa khatamahu, huivua pete yake. Maana wadhaa ni kuweka, lakini tafsiri ya wadhaa Kiarabu tafsiri ni kuondoa, au kusema wad'i alhamli Kiarabu ni kuzaa mimba, huwezi kusema ameiweka mimba. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ya wadhaa ina tafsiri nyingi, angalia ile siyaqi al-kalam. Idha dakhala al-khalaa, Mtume akiingia chooni, hadithi ipo kwa na Anas asema wadaa khatamahu, huiondoa ile pete yake. Akhrajahu al-arba, wameitoa hadithi hii wanazuoni wanne. Kisha wenyewe wasema wa huwa ma'lulun, ina ila ndani. Wajua hadithi ni zitu. Baada ya kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ushindani mkubwa, je, tuandike hadithi tusiandike? Sasa hapa ndio kukatiwa mikono bwana, wakaogopa wakati wa khalifa wa Sayyidina Abubakar, wakasema tukiandika hadithi sisi watu watatuzulia. Ndio kwa wanazuoni wakafanya kazi kubwa, ndio utaona yeye hadithi ni mwita dhaifu, mwita tamba hadithi marfu, mwita tamba hadithi ni sahihi, mwita tamba sahihi ghairi, mwita tamba hadithi ni hasan, na nyingi katika milango ya hadithi. Kwa nini? Kwa sababu mikono ilitiwa mingi sana.
Pia hii imetolewa na akhrajahu al-arba, kwamba Mtume kwa nini akiingia chooni Mtume avua pete? Kwa sababu Mtume watu wote kubaliana kwa hadithi, pete yake alikuwa akivaa, kana yatakhatamu biyamini, Mtume alikuwa akivaa pete kidole chake kwa mkono wa kulia, na iko riwaya pia mkono wa kushoto. Kisha kile nakshuhu au ile fasuhu, kile kichwa chake imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Na alikuwa kwa nini ile ilikuwa ni muhuri wake? Zamani wakisha kuandika barua wakifanya hivi ndio muhuri kabisa. Kwa hivyo Anas alipomwona Bwana Mtume akiingia choni ilikuwa akiivua, lakini wanazuoni nasema alikuwa haivui, wengine kama takazo hadithi zitakuja mbele. Wengine nasema alikuwa akiizungua ile pete akifinika hivi ili akiingia chooni, na ilikuwa imeandikwa Muhammad Rasulullah. Na Anas anavyoeleza yeye, na ni mtumishi tu, nasema mambo haya ni hali yake ya maisha yake halisi. Na kwa nini? Hii ni katika kuheshimu na kutukuza jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake matakatifu, kwa sababu yeye jina lake Mtume na huku limetajwa jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akawa Bwana Mtume hapendelei kuingia mahali kama pale kufanya haja na huku kuna jina la Mwenyezi Mungu. Ndio kawa wanazuoni wengi wamekubaliana, ukiingia chooni kama una pete imeandikwa hivyo, basi igeuze, kama ni fulana mfano, igeuze tu, ishike, ikabidhi, uendelee na haja zako. Akatoa mfano wanazuoni akasema kama picha, ukiwa picha una picha yako ya heshima, ima mzazi ama cheti, kile jambo lolote ukiwa nacho kama zile ama cheti chako utakihifadhi, utaki ukiatawazi, umeelewa? Kwa sababu picha tu wewe wahifadhi, waheshimu kwa ya mzazi wako. Pengine ukiona imeanguka chini pia wasikia vibaya. Ni ihtiramu katika mambo ya ihtiramu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea Ash-Sheikh Dusuqi, mwanachuoni huyu, katika kitabu Hashiyatu Dusuqi, kitabu chake hicho ala Sharh al-Kabiri, asema yakrahu dukhul al-khalai bi shay'in fi ismullah, yuatukia Mtume kuingia choni mtu ni makuruhu ukiingia choni na ikawa una kitu kimeandikwa jina la Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ni Allah ama ni Rahman ama la ilaha illallah, majina yote atakapokuwa. Huyu asema ni makuruhu. Idha kana makshufa, ikiwa iko wazi. Fa idha kana masturan au qalbun fasuhu la ila batni kafi fala karaha, ikiwa kile kichwa chake umekigeuza au umekikabidhi au umekishika umeizungua ile pete, asema si makruhu, uweza ukaingia, haina wasiwasi. Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Majmuu ya Sharh al-Muhadhab, kitabu kikubwa hichi cha madhhabi ya Imam Shafi Al-Muhadhab, asema yakrahu an yadkhula al-khala wa ma fihi dhikrullah ta'ala illa lihaja. Ni makruhu, ona upati dhambi, lakini ni makruhu kwa sababu ihtiram. Ni makruhu kuingia choni ikiwa una jina lolote la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa lihaja, isipokuwa kwa dharura, inda dharurati tubihu mahdhurat. Wa yustahabu an yaghtiya, lakini imependekeza ufinike ile jina. Mfano fulana yako imeandikwa masha Allah, hasbunallah, basi yeke mkono, pengine umeingia nayo ndani. Imam Hanafi asema katika kitabu chake Badai'u Sanai, idha kana ma'u khatamu alayhi ismullahi ta'ala yukallibuhu ila batni kaffi, maneno yale yale. Ikiwa mtu ameingia na pete yake basi ataizungua. Qudama naye katika Al-Mughni, hawa katika madhhabi ya Imam Shafi, asema ukiongea na pete na jina la Mwenyezi Mungu, ima iondoshe kabisa, yani ivue, usiingie nayo, ama uitie mfukoni. Kwa nini? Walipoulizwa wanazuoni wakasema, dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub.
Wewe ukitaka kumuona mtu amcha Mwenyezi Mungu, dalili zake ni hizi, kila zile sha'airillah yuazitangavu za Mwenyezi Mungu, Kiswahili chetu yuazitukuza. Wewe ukiingia msikitini ukifanya heshima, namna unavyoingia, unavyofanya sunna, unavyoelekea kibla, ile wa man yuadhim ni katika takwa alqulub. Lakini ukiingia msikitini umeketi vibaya, ovyo ovyo, wazungumza viteko nini, zile ni katika mtu ambaye kwamba hana takwa. Wajikalia unavyotaka wewe mwenyewe watukuza zile, utakuwa utaingia katika hii aya wa man yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Abi Daudi asema hadithi toka kwa Anas, asema idha dakhala khala nasa khatima, Mtume kwa akiingia, kama vile hadithi yake ya kwanza, akiingia choni yeye huivua pete yake. Hadithi yatufundisha, tukimalizia hadithi tukienda hadithi ya mbele, yatufundisha kwamba hakuna kitu kama ihtiram, kufanya heshima. Yatufundisha kwamba tuweke heshima majina ya Mwenyezi Mungu na kitu chochote ambayo kwamba chafungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tutageuza ama tutaifunika ama tutaivua kabisa. Qala kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayofuatia, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala alkhala, akiingia chooni Mtume akisema dua hili, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Wa anhu qala kana rasul sallam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala alkhala. Siku hizi alkhala ni lugha ya zamani, siku hizi chooni Kiarabu inaitwa alhammam. Idha dakhala alkhala, akiingia chooni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye tokana na khalwa, khala yani mahali uko peke yako, huwezi kuingia na mwandani wako. Lakini sasa lugha sasa tumika alhammam. Allahumma inni, akisema Mtume, e Mola najilinda mimi, a'udhu inni, hakangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako wewe Mola, minal khubthi, kutokana na mashaitani wa kiume, wal khaba'ith, na mashaitani wa kike, yani wachafu. Je, haya maneno ukiyazungumza ni ukiingia choni ama kabla hujaingia choni? Ukiingia choni utakuwa huna man yu'adhim sha'air Allah, kwa sababu mtaja zile majina Mwenyezi Mungu na wewe uko ndani ya choo na si katika ihtiramu. Kwa hivyo wanazuoni hapa wakaleta ikhtilafu, wengi wakasema kabla andukhuli, kabla hujaingia choni usome dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Taban, na ukiingia choni lazima katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uingie na mguu wako wa kushoto, na ukitoka utoke na mguu wako wa kulia, kama alivyozungumza katika kitabu Bidayatul Hidayah kwa urefu sana. Na kila katika maoni ya madhehebu kila mtu amechukua riwaya yake. Wingi wakasema kama nilivyoeleza kwamba yustahabu an yakula inda dukhuli Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua kabla hajaingia chooni. Na kwa nini khubuthi wal khaba'ith? Wengine wasema kuna shetani, hawa mashetani wana majina, aitwa alwalhan. Huyu hapatikani shetani huyu mpaka chooni. Mara nyingine mtu akiingia chooni akitoka ikiwa zimemruka amepatika jambo, ndo utamwona ni tabu hata kupata ile mara nyingine ile tiba, huwa amedhurika ndani ya kule ndani ya choo. Ndio ikawa si uzuri ukiweko chooni kuzungumza, kupiga mayowe, kuimba na mengineo. Kwa hivyo ni pahali penye khabai, ni uchafu. Kwa hivyo huyo alwalhan huwa sana apatikana pale. Pepesi nyingi wanadamu, lakini utamsikia mtu ameingia chooni, mwida ametoka ameanguka, akianguka ndio basi ana bardi na nini, kumbe tutasema ni bardi mengineo, lakini kumbe imesababishwa na yule alwalhan, ndio akapatikana yale. Sasa ndio utaona Uislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuja kutufundisha sisi Waislamu tuna kinga kamili, ni watu kuijua na kutojua namna dua, kuingia chooni, kutoka.
Dua kuingia nyumbani ya kutoka, dua ya kuingia msikitini, dua ya kwenda sokoni, dua kuja kuangalia paka kwenye kioo, dua kila kitu dua. Addu'a silahun, dua ndo silaha zetu. Nataka sana tutumie dua. Wakasema wa alayhi kaulu hadha dua lithubuti linabii, hili neno la hii dua imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma dua kama hii. Hiyo ndio hadithi inayofuatia. Hadithi ya Anas radhiallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yadkhulu khalaa, akiingia chooni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ahmilu Anas, maneno ya Anas yote haya kana yote imepokewa na Anas, sawa. Na huyu ndo alikuwa akimuona Mtume na ni mtumishi wake. Asema fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi idawatan min ma'in wa anazatan fayastanji bil ma, muttafaq alayhi. Anas asema Mtume akiingia choni, alipoingia choni ama alipoingia msalani kwa lugha nzuri, mimi ni kijana, ana mimi na kijana, ana wa ghulamu, mimi na kijana, kwa kijana mwingine hakutajwa jina ni kijana gani. Asema alikuwa ahmilu, nimebeba, ana mimi wa ghulamu na kijana, nahwi mfano, idawatan, idawatan chombo cha maji, idawatan ni chombo cha maji. Alikuwa amebeba hicho, idawatan ni chombo cha maji. Ona, idawat min maji. Wa anzatan, wa anazatan, anazatan ni fimbo. Kwa lugha nyingi iliyotumika wanazuoni wengine wanasema ni hadithi, si ndefu si fupi, ilikuwa ni kama inasema kama lugha yetu sisi tunaita ni bakora, lakini wao walikuwa wakiita wakati huo ni anzatan, anazatan. Na hii ilikuwa ikisaidia, ni mpaka tuiangalie namna picha yake ilivyo, ilikuwa ikisaidia namna ya kutoa uchafu. Umefahamu? Kama vile sasa watu watumia kama tishu. Kilikuwa ni fimbo ya anzata imetengenezwa sampuli yake wakati huo walikuwa wakiitumia, ima alikuwa ina kama rungu labda ama vinginevyo, wakikuwa wakisafisha kwa ile kisha wakitumia maji. Lakini maji kama utakavyokuona katika hadithi ndio itatumika sana. Tutajaribu kuieleza mbele mpaka tuifahamu. Kwa hivyo kwa kitumia Anas asema fahamilu, nabeba ana mimi wa ghulamu na mtoto, idawatan min mai, chombo cha maji, wa anazatan, na hiyo anazatan ambayo kwamba ni kama mfano wa fimbo, fayastanji bil ma, tukitamba kwa maji. Hiyo idawatan ni chombo cha ngozi kilichojazwa maji, kama mtungi wa zamani, mitungi ile ya zamani kwa ni chombo cha ngozi. Na walikuwa zamani wakitengeneza chombo cha ngozi, subhanallah, yale maji yakitiwa ndani huburudika, yakawa kama maji yatoka frijini, wa baridi. Walikuwa wakitumia sana. Anza yenyewe ita anza, asili yake ni fimbo iliyonuliwa kwa upande mmoja kwa ajili ya kusafisha kabla ya kutumia maji, ile usafisha kabla hujatumia maji kama nilivyoeleza. Wayastanji bil ma, kitamba kwa maji. Madhehebu ya wanazuoni yasema al-istinjaa, walipokuja katika hii kwamba kutamba, wakasema al-istinjau bil mai afdalu bila nizaa, kutamba kwa maji ni bora zaidi bila ushindani, hakuna nizaa yote kutamba na maji. Wa huwa sunnatul qati'a, ni sunna kukata. Kwa hivyo wengi wanazuoni wamekubaliana kutamba kwa maji. Waman tanadhafa bilhajari thumma bilma faqad ata bilakmal. Je, mtu akatamba kwa mawe kisha akatamba kwa maji, huyo ameleta ukamilifu zaidi. Kama ajabu fiqhi ndio kwamba alfiqhu yamania. Yemen mpaka leo kenda zozao ukiingia kuna mawe na maji, yaani zote zifuate, zijiwe zimewekwa special tele, tatamba na mawe kisha kimaliza utambe kwa maji.
Zao ziko hivyo, yaani wafuata fiqhi mpaka leo. Lakini hapa madhhabi akakata kwamba kuitumia maji imetosheleza, lakini anayetumia maji mawe mwanzo kisha akatumia maji, basi amefanya jambo zuri sana. Madhehebu ya Hanafi yasema yajuzu listinjau bil ahjari au alma wal ma'u afdalu, kama hadithi ya Anas alivyosema, yafaa. Yeye pia amekubali mtu atambe na mawe kisha na maji. Je, wanaotumia makaratasi badala ya mawe kwa mfano leo, mfano kama kutumia tishu ikiwa hakuna maji, lakini maji ndio sahihi zaidi, ile ni dharura, waweza kutumia mpaka ujue namna kutamba kule kutamba mpaka ujue. Ndio maana wengine waweza kufanya jambo, mzazi wako kwambia wewe wanitolea ukali, hata kutamba hujui. Hujui kweli kutamba. Kutamba kuna sharti zake, usikujitambia tu. Kutamba asili yake mwanzo ukitamba, ukisha kufanya haja yako pale ulipokaa ukae vile vile, haswa kama unataka kutamba na mawe au unataka kutamba na karatasi tishu, pengine usafiri, waweza kutamba na tishu na uko tohara, lakini vile ulivyokaa mfanya haja zako ukae vile vile. Kama kuna tishu peke yake, pengine umeingia zoo ambao kwamba hakuna maji. Kwa nini? Kwa sababu lau utainuka zile safhati zako zile maskonzi yako yatashikana, yakishikana kile choo kitaenea, kisha kuenea wewe kutamba na tishu ngumu sana, kwa sababu udhuru uliotolewa kifikihi kwamba pale mahali panapotoka choo pale, lau kapafuta kapatia kidogo utasamehewa kwenye pale inapotoka ile haja. Ndio kwa ukitaka kutamba na jiwe, sharti yake alla yujawiza safhatain, isipite kwenye safhati zako hizi mbili. Lao itapita utainuka, itabidi utafute mawe. Kisha wa an la yatra alayhi najasun akhar, sio isitoke najisi nyingine. Sio wewe umemaliza kufanya haja yako, mwida wewe umeshika mawe, hakuna maji. Mimi nazungumza kitu mpaka unielewe, hakuna maji, ni mawe ama ni tishu ama ni karatasi. Ukashika wewe watamba, mwida hiyo bado endelea kuposti tu, hujamaliza ku haja yako, mwida hiyo wengine waja. Wakija kile choo kitaenea kwenye mkono, kikienea kwenye mkono kuisha na hakuna maji, leo huwezi kuswali na utakuwa nuka choo. Ukienda kwenye gari watu wote watakuwa hawezi kukaa. Uko garini tuseme, uko kwenye treni, uko katika safari, watu wote watakushikia pua, sababu umekwenda hujui namna kutamba. Kwa hivyo kutamba na kutamba kwenyewe kwa mai, kinachoruhusiwa ni chanda kimoja peke yake, kidole cha kati hiki peke yake cha mkono kushoto ndio charuhusiwa kutamba, hizi zingine haziruhusiwi. Kwa hivyo ina maana hata ile harufu kama haitotoka, pengine wengine ana zizozi gumu, pengine mtu wiki hajapata haja, akifanya haja nyumba mzima ushika harufu ya udhi. Kwa hivyo utafanya bidii wewe, kile chanda chako kimoja lao kitakuwa kina harufu, namna unavyofanya harufu iondoke, utasamehewa, utasamehewa. Ndio kwamba kutamba ni chanda kimoja peke yake. Ila ukiwa sasa ukawa hujui, ukimaliza kufanya haja ukasimama kisha ukakaa ukatapaka hapo hapo ndo ushatoa kazi, itabidi sasa upitishe mkono wote ili ujisafishe. Lakini sasa mafumo ambayo kwamba tunaeleza kwamba tishu na mawe na maji, hata tishu waweza kutamba na ikawa uko tohara na ukaendelea kuswali. Lakini ukisafiri utaona mengi. Ndio wengine wakwambia msafiri kafiri, maneno yao. Mishaona watu tumesafiri, tuko ndani ya gari, tutoka nje ya Kenya, watu wampiga makanzu na makofia masheki. Tukiingia mahali pa kufanya haja ndogo, watu bana, kila mtu ushika pipe yake ya faya akakuja kusimama. Tuswali vipi leo? Na pale umpa dakika 10 utawadhe uje chooni uswali, kuna mswala pale wakwisha hataki tena kuswali yule. Na zoo tele, si kama huku kwetu, kule zoo wazao ni zingi sana, kusema kama vile mfano Mtito kwetu Kule zoo zao nziki na zisafi, lakini mtu yuona tabu nini? Waman yuadhim sha'air Allah, unajua dini mpaka uwe na takwa ndani. Dini si hapa, dini ndani ya roho na moyo wako. Kwa hivyo madhehebu ya Hanbali, Imam Hanbali asema akmalu turuki listinjai an yajmaa baina alma walhijara fa in iktasara ala almai ajzaa, ukifanya ufupi kutamba kwa maji ya kutosheleza, haina haja. Kwa hivyo wengi wamependelea utanganye kama utatamba kwa mawe kisha maji. Hiyo anza ni fimbo kwa ufupi, lengo lake hiyo anza, kikiwa kuna uchafu, kabla ya kumwaga maji, basi hutumia hiyo kanza, hiyo anza. Maana tumia ile anza kama vile kutumia jiwe, bali kwa umeitengeneza vizuri, ukasafisha pale mahali, kisha ndiye ikatoa maji. Na wasema al-anza kanat tastamilu liizalati najasati alghalidhati kabla sabbi alma. Kumbe kazi yake kama ile najisi ni nzito, pengine imeingia mahali, ukaitukua ile kama brush tuseme, ama zile simbo, ukaisugua ukaisugua ukaitoa, kisha ukamiminwa maji. Hiyo ndio kukitumika sana. Na hapa inatufundisha kwamba aliposema ana wa ghulami, mimi na mtoto, Anas alisema hivyo. Tukifuata hadithi yadkhulu al-khala fa ahmilu ana wa ghulamu nahwi idawat min ma. Huyu mtoto ametajwa, lakini hakutajwa jina. Kwa nini kutaja mtoto? Mwanzo yaonesha kwamba kutaja mtoto ni jambo kubwa, kwamba watoto wetu tuwafundishe dini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Anas kwamba asema alikuwa akiingia choni na mimi na huyu mtoto tumebeba hiyo dawa, yani amebeba hicho chombo cha maji, Mtume ende kajisafishie wa anza kuwafundisha kwamba mkitaka kutamba mutumie zitu kama hizi, mutumie maji na kumtia kwenye line. Na kwa nini hakutajwa? Kwa sababu alipoulizwa Anas, mbona kutaja? Akasema adabu ya kuwa na haya. Mwanzo kufundishwa mtoto anaweza kuhudumia Uislamu, kwamba mtoto akubali kuhudumia Uislamu, yafaa watoto kutumikia Uislamu na kuhudumikia. Alijifita, alipoulizwa kwa nini umejifita, hakutaja jina, asema kwa sababu ya haya ya staha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nionekane mimi kijana kitoto, huyo ghulamu sawa, huyo ghulamu, mimi kijana kitoto namshikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume ni mtu mkubwa, atakashikwe na watu wakubwa. Kama mfano rais ameingia, ni gavana ameingia, hakiwezi kuchukuliwa kitu kidogo kwenda kumpokea ama kumpelekea kitu, sio? Watachukuliwa wale wakubwa na watu wenye satwa ili wampokee na wamkaribishe vizuri. Lao utamtoa mtoto mdogo umwambie amkaribishe, ule rais ama ni gavana manana ataona hawa wamenidharau sana, wamemtoa kitoto kidogo. Kwa hivyo maji ni muhimu sana, hakuna kitu kusafisha kama maji. Utaona katika majaribio yaliyofanywa, yamefanywa lau mtu, na hiyo imefanywa majaribio swa, amefanya haja kwenye simiti ama kwenye nini, akatukua karatasi akafuta kile choo chake pale, kisha ikatukuliwa ikapimwa kwa microscope. Ilipopimwa kwa darubini zile au ala za sasa, wakaona kuna bakteria bado wambakia. Watu ambao kwamba wapenda kufanya research. Sisi tukisikia maneno kama hayo tutaacha, lakini watu wapenda research. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza lugha hii? Wakitukua, walipofuta kwa ile karatasi, ilipokuwa zile bakteria, wakatukua maji, wakasafisha kwa maji, wakaona ile bakteria wamekufa kwa maji. Yale maji ndio imewaua. Akasema ndio uona Uislamu Wao hawatambi mpaka kwa maji. Haya maji yana siri gani? Na wao ndio utaona watu hawajui, lakini utamaduni wote, ustaarabu ndio kwa watu Arabu wote, ukisoma tarikhi za nyuma, wote hawa watu wa magharibi wameiga kwa Waarabu. Lao utakaa usome history zao magharibi, walikuwa hawajui kujinadhifisha hata kidogo kimwili, haja ndogo wala haja kubwa. Lakini sasa ukijinadhifisha, ule mashallah mambo yake mzungu, si mzungu. Ya wao wameiga. Ukisoma tarikhi kwa hawa Waarabu, hawa Waarabu wameitwa Waarabu, walikuwa ni wastaarabu kitambo, kabla Uislamu hujaja, walikuwa ni watu namna wajinadhifisha nini. Hawa utaona mpaka leo watu matishu matishu, mpaka sasa leo ndio wengine wamejua sasa maji ni kitu muhimu sana kuliko kitu kingine. Na utaona Uislamu yafundisha kuoga, mtu asipite siku aoge. Kwa nini? Kwa sababu ya nadhafa. Ukiangalia kuna watu za keti wiki wiki mbili mtu asijitie maji. Zote hizi zimeangaliwa kwa sababu ya nadhafa ya nini? Ya maji. Kwa hivyo research iliyofanywa, ikitia ile maji, zile bakteria zote zinakufa. Kwa hivyo kutamba kwa maji ni bora zaidi kuliko kutamba. Inshallah, kwa haya tulizungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.